Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiyan. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zito na muhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo waja wa Mungu kuhusiana jambo muhimu kama jambo la taqwa Allah, kwani taqwa ni moja katika mambo mawili yaliyoyatangaza Mtume alipoulizwa, ya Rasulullah, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ni jambo gani litakalowapeleka watu peponi kwa wingi ya Rasulullah? Bwana Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluq, mambo yatayowapeleka watu peponi kwa wingi ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia na maadili mema. Alipoulizwa wama aktharu shay'in yudkhilu an-nasa an-nar, ni jambo gani litakalowapeleka watu motoni kwa wingi? Bwana Mtume akasema al-lisanu wal-farj, litakalowapeleka kwa wingi motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na moto huo, ni ulimi na utupu. Takwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu aithubutishe katika nyoyo zetu hapa. Wakati mahujaji walipokuwa wakizungumziwa katika Suratul Baqara, ahkamul hajj, kuna mahujaji kutoka Yemen walitoa maneno mabaya kumhusu Allah, wakasema ana hujju baitahu wala yut'imuna, vipi sisi tunakwenda kuizuru nyumba yake wala hatupi chakula? Wakikusudia kwamba huyo Mungu ambaye wanakwenda kuitembelea nyumba yake ana haki ya kuwapa chakula kwa sababu yeye ndo mwenyeji wao na wao ndo wageni. Kwa hiyo tutaondoka nyumbani bila kuchukua masarufu, bila kuchukua chakula kinachoitwa zad kwa lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya zinazowapinga hawa watu wanaotaka chakula kule kwa Mungu. Akawaambia, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Hija ina miezi yake maalum ambayo inatambulikana. Kwa hiyo yeyote atakayehirimia na kutia nia kwamba anakwenda kuhiji, asiseme maneno machafu wala asitende vitendo vichafu. Fala rafatha, rafathu Ni tendo la ndoa na mukaddimati zake. Wala fusuqa, fisqu ni ulimi unaposema maneno mabaya na machafu. Wala jidala, jidala ni mizozo isiyokuwa na maana wala natija. Atakaye kwenda kuhiji asifanye yote hayo, lakini Allah akasema watazawadu, chukueni zawadi, yani chukueni masarufu au chukueni hela mtakazonunua chakula kwa ajili yake mnapokuwa njiani. Azadu bimaana taamu lmusafir. Tazawadu, chukueni zawadi, chukueni chakula, chukueni matumizi. Lakini akawajulisha kwamba wa khairu zadi taqwa, lakini masarufu na masarifu na matumizi na chakula bora zaidi kuliko hicho mtakachochukua majumbani mwenu ni taqwa. Kwa hiyo kuna zadul hissi wa zadul maanawi. Kuna vyakula aina mbili hapa. Ikiwa hapa duniani mtahitaji chakula mnapokuwa mnasafiri safari zenu za kawaida, na hakika mliotangaziwa kwamba kuna jtimai fuoni, mmetajiwa mpaka mchangie kiasi gani kwa ajili ya chakula. Njiani mlihitajia chakula ili mtu asiwe ombaomba njiani. Na ndio maana hija pia kuna wezi, kwa sababu wale hawakutaka kuchukua chakula, wanataka kuibia wenzao. Lakini ikiwa hii ni safari ya duniani inahitaji masarufu, inahitaji matumizi, wa khairu zadi taqwa. Je, safari ya akhera siyo pia inahitaji masurufu yake? Sasa masurufu na matumizi ya safari ya akhera ni taqwa. Hapa duniani ni hela hizo ambazo sisi tunaambiwa tuchukue kwa ajili ya kujitosheleza njiani, ani suali watakafuf. Kwa hiyo kuna zadu alhissi hii wa zadu almanawi ile, kama vile ambavyo tumeambiwa hata libas, vazi. Kuna mavazi aina mbili, libasul maanawi wa libasul alhissi. Allah anasema ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu tumekuteremshieni vazi hii ambalo linaweza kukustirini tupu zenu kutokana na ngozi hizo za wanyama na manyoya yake. Mnafanya mavazi ambayo yanakutoshelezeni na mkivaa mnaonekana mmependeza. Tumekuleteeni sisi hayo. Lakini kuna mavazi mengine, walibasu taqwa dhalika khair. Kuna vazi linaitwa vazi la taqwa. Ikiwa duniani ili ustirike ulihitaji vazi, na kule akhira ili pia ukastirike utahitaji vazi. Na vazi la duniani ni tofauti na vazi la akhira. Hili vazi alhisi ni hizi ambazo tunaona tumevaa tumependeza, lakini kuna vazi almaanawi ambalo hilo ni libasu taqwa. Ndio maana tukasema waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa, yeyote ambaye hatovaa vazi la taqwa, taqallaba uryanan wa in kana kasiyan, atazunguka akiwa uchi hata kama anajiona amevaa, kwa sababu amevaa libasun hissi wa taraka libasa almanawi. Kwa ajili hiyo basi na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala kubwa muhimu la taqwa. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo ya Ijumaa hii itakuwa inasema ish lirisala. Mimi na wewe na kila anayenisikia tunatoa wasia kwamba ishi kwa ajili ya risala ya Bwana Mtume. Mfundishe mtoto wako kwamba ya bunayya ish lirisala, mwanangu, maisha yako utakayoishi, mbio zako utakazokwenda, masomo, maisha na baadaye harakati zako zote za maisha, hakikisha annaka taishu lirisala la li shay'in akhar. Unaishi kwa ajili ya risala ya Bwana Mtume. Unahisi kwamba umeibeba wewe kwa sababu Mtume aliiacha, Ala atiqina au aktafina, ametuachia sisi waumini wake. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kawaida taishu lirisala, ukiwa si mtu wa kawaida taishu lirisala, ukiwa mtu mzima ish lirisala, ukiwa kijana ish lirisala, ukiwa mwanamme au mwanamke ish lirisala, ukiwa katika hali yoyote, mfanye biashara mdogo au mkubwa, kiongozi au mtu yoyote yule katika jamii aliyepata kitu, hakikishe anaishi katika kile kitu, lakini ala atiqihi yaishu lirisala, anaishi kwa ajili ya kuikadimisha, kuitetea, kuipeleka mbele na kuifanyia kazi risala aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo risala utakayoishi nayo, mahma kallafatka, taklifu yoyote itakayokupata, kwa sababu ukishaamua kuishi kwa ajili ya risala, isome historia ya Mtume, uliona alipatikana na nini, uhakikishe na wewe atakupata. Uhakikishe kwamba hii njia ya risala laisa mafrushan bilwurudi wala bilazhar, haijapambwa kwa yasmini wala kwa maua, nama hunaka aqabatun wa araqilun wa mashakil, kuna mambo mazito, saufa tukabiduha, utakumbana nayo kama alivyokutana nayo Bwana Mtume Muhammad miaka 13 kaishi Makka, yaishu lirisala. Risala yake Mtume haddada masaliha Quraish, iliya threat maslaha ya Makuraish. Yale masanamu 360 ndani ya Alkaaba haikuwa tu ibada, ilikuwa business. Ndio maana wakamwambia Muhammad, innattabi alhuda ma'aka nutakhattaf min hawlina. Muhammad, tukifuata wewe dini yako tuseme la ilaha illa Allah, maslaha yetu yote yatakuwa yamo hatarini, yote. Ndio maana ami yake Abu Lahab anamwambia tabban laka ya Muhammad alihadha jama'tana, kwa sababu alikuwa mfanyi biashara mkubwa. Sasa anapotangaza Muhammad la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuabudiwi isipokuwa Allah, yuhaddidu masaliha tijarati ammi, biashara anaivuruga. Hakutaka kuona biashara yake inaharibiwa Abu Lahab. Ndio maana Mtume anaposema sokoni, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, ami yake yuko nyuma yake anasema la tusaddiquhu innahu majnun, msimuamini huyu ana wazimu Muhammad. Risala ina thamani yake utakayoichuma na kuipata, lakini unatakiwa ndani ya risala usivunjike moyo. Na ndio maana kila mwaka tunaiona ijtimai inaendelea na watu wanahudhuria min aqtari al-ardhi, min aqtar, kutoka katika kila sehemu. Na wape nguvu viongozi hawa wazidi kuendeleza ijtimai, kwa sababu ndani kuna mafunzo kama tulivyokwisha kusikia katika mzungumzaji wa kwanza hapa nilipoingia nikawa ninamsikia katika malengo yale yale, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf yanhauna 'anil munkar wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hakuna zaidi hapo. Hii ndio risala. Ikiwa watu wataandaa mkusanyiko mkubwa kama huu, sio kwa sababu watu waje hapa, vipi watafikia katika malengo ya kutahirisha nyumba zetu na jamii yetu kutokamana na maadili potofu, mbali na yale aliyoyatangaza Mtume, mbali na yale ambayo risala inatutaka tuishi, kwa sababu Mtume hakuja kuwaharibia wanadamu. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah anasema mna bahati ya kuletewa mtume ambaye amefundisha ustaarabu. Mna bahati ya kupata maadili mema ambayo mtume wenu amejipamba nayo na anakufundisheni nyie. Mtakapoona mtu anayapinga maadili mema, mujue kwamba kuna sababu zake za kibinafsi. Zayyana lahu shaitanu a'malahu fasaddahu ani sabil. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Shauqi Bek, anasema jaa wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin Qad hama fi sanamin, alipokuja alivyoikuta hii dunia aliikuta katika faudha. Faudha ni chaos, zogo, fujo. Yakulu alqawiyu dhaif, zogo ambalo mwenye nguvu ndiye mwenye haki, mwanamke hana haki, watoto hawana haki. Mtume akaeka sawa kila jambo, wakati yeye hana kitu chochote katika hitami dunia, lakini alimilikishwa na Mwenyezi Mungu mambo ambayo ni muhimu kwa mwanadamu yawepo, akatahirisha dunia min al-arjasi wal anjas. Ndio maana Michael Hart, mmoja katika waandishi na wanachuoni wa kileo, alipoangalia katika Al-Mi'atul Awail, kitabu chake kikakiita Al-Mi'atul Awail, maanake watumia wa mwanzo maarufu waliofanya kazi kubwa, wala yeye si Muislamu. Akakitunga kitabu hiki akasema ni wepi watumia maarufu waliopata umaarufu mkubwa katika ulimwengu. Nambari moja akamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameisoma historia yake, the most influential man in the world, hapa ulimwenguni mtu maarufu mno, hakuna kama Muhammad. Na watu watahoji, anasema watu wataniuliza huko Marekani na kila pahali, vipi unawaacha watu kama kina Isaac Newton, yeye ameweka namba 2 huko na wengine amewatupa namba 18 na wengine huko katika watumia. Unamtaja Muhammad ibn Abdullah wala hukumuona, lakini amemsoma kama anavyosema na George Bernard Shaw, nimemsoma, nimemuona. Kama kuna mtu anastahiki kuitwa mwokozi basi ni Muhammad ibn Abdullah. Huyu anasema hivi ni George, sio Ali wala Uthman. Lakini hawa wamemsoma mtume wakamfahamu vizuri. Waliokuwa hawajamfahamu mtume mpaka leo wanampaka matope, wanazungumza vitu ambavyo wala hakuja kuvifunza, na wanaiona dini hii dini ya matatizo. Kumbe tatizo wanalo wenyewe, kwa sababu usilani kiza wakati hujawasha taa. Unapoona unajikwaa, badala min an tal'an zalam wala israj, kuliko kulani kiza, washa taa upate kuona. Ondoeni ukungu katika macho yenu, mumsome Muhammad vizuri, alafu baadaye mujiulize, kaifa naishu lirisala, tutaishi vipi na sisi kwa ajili ya risala ya Bwana Mtume? Mimi na mke wangu nyumbani tutaishije kwa ajili ya risala? Na watoto wataishije kwa ajili ya risala? Na wazazi na kila jamii katika sisi, kaifa sayaishu lirisala? Ikhwata liman, Mtume wakati analingania dini, miongoni mwa mambo yaliyomkuta, kuna watu walimpa iqtarahat, ya Muhammad, in kunta turidu bima ji'ta bihi malan jama'na laka al-amwal, wa in kunta turidu mulkan mallaknak au jahan sawadnak. Unataka nini kwa haya mambo unayotutangazia kila kukicha? Ikiwa ni ufalme sema tutakupa, ikiwa ni mali sema tukukusanyie, ikiwa ni mke unataka sema tutakuozesha, ikiwa ni tatizo lolote la kwamba unataka an yusma qauluk bi alla yaqta'a an-nasu qawlan dunak faqul. Kama unataka ukubwa tu kwamba upate cheo cha kuzungumza ukawa unasikilika, sema, lakini usiseme maadili haya unayoyatangaza katika Qur'ani kwamba Mola ni mmoja na watu waishi kwa ajili ya risala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, watu wawe watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu awe mtumwa wa mtu mwingine. Matastabadtumun nasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara, kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Haya ndo anayoyatangaza Muhammad. Vipi watu wawe sawa? Mimi Abu Jahl na mimi Abu Sufyan na Utba na Utaiba na kina wote hawa, ina maana wawe sawa sawa na kina Bilal, kina Ammar ibn Yasir na Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, wawe sawa sawa, itakuwaje? Qur'ani inasema wote nyinyi ni wamoja. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
La tafriqata baina al-ibad. Ndio maana wakati anaambiwa ahkamul haji Bwana Mtume anaambiwa thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kule kule walikokuwa wakienda watu, nenda kule kule, usisimame kule walikokuwa wakisimama bwana wakubwa wa Kikureishi. Nasema sisi maadamu ndo bwana wakubwa kwetu hapa, watu wengine ndo wanafika kule, sisi tuna mahala petu special. Hakuna, nyinyi mnakwenda kutokamana na mfumo wa ibada iliyoasisiwa na Ibrahim. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, mlivyokuwa mkifanya ni si sahihi, muombeni Mola wenu msamaha sana. Walikuwa wakifanyaje? Wakifika kuna sehemu huweka viriri, kazi yao kutaja mababu zao na mababa zao na mali ulizomiliki na ukarimu waliokuwa nao. Mungu hatajwi. Wanasahau kwamba vile wanavyotaja kheri na mambo ya baba zao, na baba zao nao walikuwa wakitaja mambo ya baba zao, na baba zao wengine walikuwa wakitaja mambo ya baba zao. Na kama watu wataendelea kutaja mambo ya baba zake mpaka kumalizika huko, watajikuta wamefika mahala ambapo wanamkuta baba ambaye hana baba. Sisi tunataja baba zetu, baba zetu walitaja baba zao na babu zao nao, na hivyo hivyo watafika kwa Adam. Adam sasa naye ataje mambo ya nani? Utakuta Adam lazima atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndo alomuumba kwa mikono yake mitukufu. Sasa hapo ndipo Mwenyezi Mungu akawaambia, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum, mkimaliza ibada zenu mtajeni Mungu kama vile mlivyokuwa mkitaja baba zenu. Kana abi yutimu alfuqara, kana abi fulan, abi fulan, nini? Udhkuru llah, mtajeni Mwenyezi Mungu, msifuni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, na zaidi kuliko mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, kwa sababu wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mnayoiona inatoka kwa Allah. Kwa nini hamshukuru? Kwa nini hamumkumbuki Allah? Kwa nini Mungu yeye ndo alokuletea huyo baba kama mzuri kama yeye, kwa nini humtaji? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatutaka tuishi kwa ajili ya risala, na miongoni mwa risala ni kuwa na makundi na kuwa baadhi yetu tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Taklifu yoyote itakayokupata katika hilo, hakikisha hii ni dini, na dini haikuwekewa raha tu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Tizameni ndugu zangu, miaka 13 Bwana Mtume SAW sallam anafanya jihadi ya kuwaambia watu maneno, anapingwa, anapigwa, anakashifiwa, anatukanwa, wakati yeye anawatakia watu kheri. Uridu hayatahu yuridu mauti, mimi nataka yeye aishi, yeye anataka kuniua. Ule mkono unaopeleka mkate yeye ndo anaung'ata, anaukata. Hii ndo mantiki ya maisha ya watu wa Maka na Mtume Muhammad. Dakhalu baini wa baina nnas, niachieni watu msinizuie, anawaambia Makuraishi. Usema la namna annaka, tutakuzuia. Sema kingine, unataka nini kwani ufalme? Ndio maana Mtume akatoa kauli nzito, anasema wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr risala lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna, siwezi kuacha kwa sababu nawatakia watu kheri. Ndio maana akaja zake Madina. Pale Madina Mtume alifanya mambo matatu makubwa sana. Kiongozi yoyote anatosheleza hali yake ya uongozi ikiwa ataisoma na kuiangalia historia ya Mtume. Kuna watu wana dhana potofu, wanasema huu Uislamu ulienea kwa sababu ya kunyanyua upanga mkali sana. Namuuliza mtu anayezungumza maneno hayo au kudhania ameisoma historia ya Mtume. Mtume aliishi katika risala miaka 23 ndani ya risala, kutoka mwaka wa 40 mpaka mwaka wa 63. Maka aliishi miaka 13 na Madina akaishi miaka 10. Vita alipigana Bwana Mtume baada ya kuhama kutoka Maka, yani baada ya miaka 13 akaja zake Madina. Na kuna sababu nyingi za kumfanya Mtume apigane, lakini mwanzo wa da'wa yake ni maneno tu, tena kwa hekima ya hali ya juu, kama aya tunayoiona hapo juu, udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana.
Lingania watu, waite watu kwa hekima. Alianza na watu wa nyumbani kwake, akaita mashangazi zake, maami zake. Leo kuna chakula cha pamoja, kuna maneno nataka kuambia, kwa sababu Allah anasema wa andhir ashirataka alaqrabin, ya Safiya, ya Hamza, ya Abbas, ya hadha, ya hadhihi, la ilaha illa Allah, ya Fatima, ana la amliku laki min Allahi shay'an yawm alqiyama, salini ma shi'ta min mali. Haya ndio maneno alikuwa akiyasema Mtume, niombeni mnachotaka katika mali, katika chochote, lakini sitowafaa na chochote siku ya Kiyama, risala peke yake. Silimuni. Anasimama Abu Lahab anaambia, umetukusanya hapa kwa ajili ya hayo, usije ukarudia tena maneno hayo ya aibu mahala popote. Waarabu wote watatupiga vita na sisi tutakuwa watu wadhalili kwa sababu ya kauli zako hizo za la ilaha illa Allah. Mtume hakuvunjika moyo, akarudi tena kwa mara ya pili, akawaita tena. Hivi ndivyo alivyofanya kwanza nyumbani kwake, ndo akatoka kwa watu wengine. La lilyas, hakuna kuvunjika moyo katika dawa. Mitihani yoyote, wamekuibia kila kitu, wamekutukana, wamekufukuza, wamekufanya, la lilyas wala taqnatu min rahmatillah. Wazungu wana msemo mmoja mzuri na sisi tunauchukua kwa sababu alhikmatu dhallatul mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu, mahala popote akiipata fahuwa ahaqu biha. Wanasema if you lose money you lose nothing, kama ukikosa hela we hujakosa kitu, but if you lose time you lose something. Lakini ukiwa umekosa wakati, umehasirika, basi kuna kitu umekikosa. If you lose hope you lose everything. Na ukikosa matamanio, matarajio, hope, basi wewe umekosa kila kitu. Na hivi ndivyo tunavyoishi. Money, time, hope. Kuna watu katika hii ulimwengu wanaishi kwa sababu ya matumaini tu, matumaini peke yake na si kitu kingine. Msijali kesho mambo yatakuwa hivi, watu wanakuwa na matumaini fulani, labda kuja kwake kutaleta kheri, tuvumilie. Mambo yanakuwa makubwa na mazito kuliko ya yule aliyepita. Tunaishi mara unaona nusu karne tumeshaikata, robo karne, hakuna mabadiliko yote, bali nantaliqu min su'in ila sayyi'a wa min sayyi'atin ila aswa. Tunatoka katika kila daraja, tunatoka katika baya tunakwenda katika baya zaidi, na kila kukicha bora jana. Lakini watu wanaishi because there is hope kwamba siku moja haya yote yataondoka, na haya tunayoyasema siku moja watu watafahamu, na haya tunayoyaeleza siku moja wenzetu wataeleza, na wao watakuwa mabingwa wa kuyaeleza haya hata kuliko wale walosikia. Farubba muballighin aw'a min as-sami' kama qala al-habibu al-Mustafa. Angalieni Mtume alichokifanya Madina baada ya kuingia pale kwa ajili ya risala. Alifanya vitu vitatu: aqada silatan baina Allah wa baina ibadihi, aliyekabiriji na daraja la kuwaunganisha kati ya watu na Mola wao. Kwanza hilo ndio jambo la kwanza, akajenga msikiti, na ndio maana hapa tuko msikitini. Mwenyezi Mungu ambariki kila alichangia. Leo msikiti unaona umeng'ara, siku zote kunakuwa kama hujulikani huu ni msikiti au ni hall, lakini angalia madirisha sasa, watu watakingika na baridi. Sayyidina Tamimu Dari alipoiwasha nyumba ya Mtume, mng'aro ukawa taa zinawaka, basi Mtume alisema, wewe Mungu atakunawirisha katika kaburi yako na maisha yako yote mpaka siku ya Kiyama. Waliofanya hivi nao Mungu atawastiri mpaka siku ya Kiyama. Mwingine naye alete feni, mwingine naye alete nini. Ndio mambo aliyotutangazia hapa, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Lakini mali za watajiri tukiuliza zinaenda wapi? Misikiti haiamirishwi, dawa haipewi haki yake, hakuna fungu kwa ajili ya risala. Hela zinakwenda wapi? Katika mambo ya upuzi na lahwi na vitu vinginevyo ambavyo hata ni aibu kuvitaja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullah. Akaeka biriji au bridge au jisrun yarbitu baina Allahi wa baina ibadi, waja wake wakutane naye kila wakati. Khamsu marat tunaingia hapa. Araaitum law anna nahran bibabi ahdikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin khamsa marrat hal sayabqa fi jasmihi shay? Mtu kama anapiga mbizi mara tano kwa siku atabakia mchafu huyo? Na ndio maana sisi tunasali mara tano kwa siku, inshallah hatutokuwa wachafu. Na hilo alilifanya kwa kujenga msikiti. Kisha akaeka jambo la pili, akha baina almu'minin, akawaunganisha Waislamu wao kwa wao.
Ndugu, pendaneni, bila ya kupendana hakuna kitu. Wakapendana Waislamu, kila mmoja akamwona mwenzake ni ndugu yake. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, fawadaa jisran baina almu'minina anfusihim. Daraja la pili ni kuunganisha Waislamu wao kwa wao. Thumma wattada silatan baina almu'minina wa baina man la yadinuna bilislam. Alafu angalia, Mtume hakusahau kwamba kuna watu wengine wala sio Waislamu. Mayahudi wako Madina, Ahlul Kitab wapo, mushrikin Banu Qainuqa, Banu Quraidha, Banu Nadir na mushriki al-Madina wapo. Akaandika katiba na desturi ya kuweka vile vile uelewano na daraja kati ya Waislamu na kati ya raia wa nchi ile ambao wala sio Waislamu, lakini akamwambia nyinyi mna haki zenu kama sisi tulivyo haki, muheshimu na sisi tuwaheshimu, tuheshimiane katika mambo, tusaidiane. Na hii nchi kama itavamiwa, na nyinyi mna haki ya kuprotect nchi yenu kwa sababu ni watu wa raia katika nchi hii. Mtume hakuwasahau abadan. Angalia namna alivyoishi nao. Wao ndo walitaka kumuua. Ndio maana Mtume ukisoma history aliwafukuza Banu Qainuqa kwanza, kwa sababu walikuwa masonara, wakawakashifu wanawake wa Kiislamu wakienda marikiti wanawavua majilbabu, wanaonekana uchi wao. Mtume akasema hamfai tena, mnakata mikataba ya kuishi na sisi kwa upendo, la tusakinuni fi madinati ba'da al-yawm. Baadaye akawatoa Bani Nadhir, Bani Nadhiri ambao amekwenda kwao akasema katiba inasema tusaidiane katika kila jambo, nimekuja kuna mtu ameuawa kwa makosa, kwa hiyo dia na nyinyi mchangie, toeni sehemu katika mali. Si Waislamu, lakini katiba inasema na nyinyi mchangie. Wakasema sawa Muhammad, tunaleta. Wakamuona Mtume kakaa katulia, wakasema wallahi lan tajidu rajulan fi mithli hadhihi alhala, hamtompata tena Muhammad katika hali kama hii. Hii ndo opportunity ya kumuua, tustarehe. Akapanda mtu juu ya nyumba anataka kumdondoshea jiwe Mtume wammalize. Mtume akashukiwa na Jibril kwamba ondoka haraka, wanakuua hao. Akaondoka, akawafukuza na wale watatu. Ni hawa Banu Quraidha ambao mikataba tumeona katika Ghazwatul Khandaq, izaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir. Wao ndo mwanzo wakakata mahusiano na Mtume. Jeshi la watu 10,000 liko nje, na wao Wayahudi watu 700 wako ndani ya Madina, wakaamua kushirikiana na wale waliokuja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khiana. Na ndio maana ukisoma historia, kila akiwatia adabu Mayahudi hawakuwa na sababu ya kusema Muhammadi unatufanyia dhulma, kwa sababu walikuwa wanajua wao ni traitor, wao ni wahaini. Wanajua katiba inasemaje, wanajua sheria zote walizowekewa, lakini kilichokuwa kinafanywa na Muhammadi kwao walijiona wamestahiki, kwa sababu ma araftu, kama anavyosema Ka'b ibn Asad, fa wallahi ma araftu min Muhammadin illa sidqan wa wafaa, sijaona kutoka kwa Muhammad isipokuwa ukweli na utekelezaji wa ahadi. Ish lirisala, na we ishi kwa ajili ya Uislamu. Kaa na mwenzako yoyote vizuri, maadamu na yeye anakaa nawe kwa wema. Kaa na Waislamu wenzako, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Nyumba yako itengeze iwe nyumba ya Kiislamu, bali kila pahala unapoona pana mabaya, iwe risala yako ni amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ala qad ballaght.